Spotlight.
Kusah ni mmoja kati ya wasanii ambao msanii mwenzake akifanya vizuri hasa kwenye kuandika ni mtu muwazi sana kwenye swala hilo. Nimeona comment yako kwa Marioo. Wewe jamaa unajua sana na ni ngumu kwa wasanii wengine kufungua nafsi kwa staili hiyo. Kusah.
Kitu ambacho hawajui watu, huwa anamuona Marioo, yule Marioo kapambana. Marioo mimi ni mdogo wangu, sijui ni rafiki yangu. Yani tumepitia kipindi fulani mimi na yeye pia. Ni mtu ambaye nimekuwa nikimuona akiwa hana hata hela ya kula. Sijui anaelewa, tukiwa tunakunywa hata juisi, wa shika naye kunywa hii hapa. Dada anapita, dada tuomba sambusa za buku hapo, nakula na Omari, yani hivyo. Omari namuita, fanya hivi Omari akiniona naye nimefanya hiki, wa Kusah kuna moja mbili tatu haiko sawa. Kwa hiyo mimi sisi na Omari ni familia. Kwa hata mafanikio ninavyoyaona bado naendelea ku appreciate na kuona da wow, kumbe inawezekana, kwa sababu Omari alikuwa anajua kitambo. Hata ukikaa naye kwa watu hivyo umempeleka akiweka ngoma yake tu, kila mtu noma udogo anaandika udogo noma. Kwa hiyo mimi nafurahi na naamini kwamba kumbe inawezekana. Kama Omari kafanya, mimi kwa nini nisifanye? Kwani watu wengine wasifanye? Kwa hiyo Omari ni ndugu yangu na namheshimu sana, anajua sana, na kusema ukweli muziki anautendea haki. Yaani mimi msanii wangu namba 1 Tanzania ni Marioo for sure.
Omari yani bila kipingamizi wala Kusah
Mwanangu, yani mimi na tano zangu bora hawezi kutoka. Kuna bwana anaitwa Jay Melody Omari, huwezi kuwatoa kwenye muziki yangu. Wengine ni wakubwa na wasanii wakubwa, lakini hao vijana hao wanautendea muziki haki sana. Yaani wanautendea muziki haki.
fundi kweli kweli.
Yaani noma mwanangu. Yaani hamna doubt.
Mipira kwa Kusah sio jambo umevuka.
Hizo shida zangu. Au unaje unasemaje? Hizo shida zangu na vitu vingine tumevuka. Sasa hata sababu ya sio vya kuongea sana. Yeah.
Kusah kutembelea V8 kwake ni kawaida.
Msanii mkubwa Kusah jamani. Na streams milioni 150 na jamani. Hata kama streams moja ingekuwa ni shilingi moja, fikiri kwa shilingi ngapi? Eti mwanangu. Hata yani wewe fanya tu streams, yani streams moja ni shilingi moja. Na mimi na streams milioni 150 sasa hivi. Kwa hiyo ninastahili kufanya vitu vingi, yani vikubwa, hata takiwa watu washangae, ili tuendelee kuupa thamani muziki wetu. Mimi nikivimba na ma V8 sasa hivi ni haki tu, ni sawa tu. Yaani huenda yani lakini ni sawa au unaonaje? Ni unyama.
Sema binti yetu tumemnunulia gari, lakini maneno yamekuwa ni mengi kwenye mitandao.
Okay. Nimemnunulia kagari kale, watu wanaongea.
Sijui shida itakuwa ni nini.
Watu labda hawajajua. Tujue kaka, nikwambie kitu kimoja. Unachokipanga wewe ni kwamba unaweza kukifanya. Kwa hiyo unamaanisha kwamba ukiamua kupanga unaweza kufanya. Yaani hata wewe kwa kazi yako ya uandishi usiniambie kama upate hela kabisa. Kwa hiyo kama umeamua kumnunulia mwanao bajaji kaka, ukiamua kuweka hata shilingi 50,000 50 tu, unaweza kumnunulia mtoto wako bajaji. Sio unaelewa? Kwa hiyo vitu vingine ni kupanga na kuamua tu. Yaani ni kupanga tu, unapanga kwamba nataka kufanya kitu hiki, basi unakifanya. Sio lazima eti ukiamka asubuhi, anti chukua hii tukanunue gari. Hapana, mnapanga, mnajichanga, watu wanaenda shule kwa tabu, watu wanafanya hivi, naona inabidi ende shule sasa hivi, naona anaenda shule kila siku, anapanda mabasi, siku nyingine amekosa basi anapanda bajaji na mvua. Kwa hiyo tufanye nini ndugu yangu? Basi tuendeshe magari mazuri, basi tunafanya hivi. Tunanunua tu gari. Sasa na Tanzania kama ni kitu cha ajabu, yani kaka, yani kama gari ni milioni 100, kumbe gari yenyewe milioni 16.
Wamekasirika.
Yaani ni mtihani, yani kama noma, lakini mimi siwashangai wao na siwezi kuongelea wao. Ila kile ni kitu kidogo sana. Yaani thamani ya mtoto ni kubwa sana, kile ni kitu kidogo sana. Yaani kwa anti pia kwangu mimi, kile ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu tusione kila kitu hakiwezekani. Vitu vingine ni vidogo tu. Yeah.
Sije kaleta tena maneno bwana, umenunua gari, mtoto aendee shule atembelee. Baba kama anaongea ameweka upendo kidogo kwenye gari.
Sasa ujue mtu akatazi kuongea bwana, kwa sababu sisi tumeumbiwa midomo. Yaani hata akiongea akivuka mipaka, kama wewe haikudhuru, haikufanyi chochote, basi muache aongee. Watu wengine ndio wameumba vile kaka. Yaani wewe unaweza ukajiona kama eti wewe unaishi hivi, unajiona umekuwa, wengine ndio akili zao hazikui, ndio ziko hivyo hivyo. Yaani lifestyle yao ndio wameamua kuipanga hivyo. Kwa hiyo usitake kumwamulia kila mtu jinsi ya kuishi, utapata tabu. Mwache aishi vile, wewe ishi maisha yako, ni heri. Kaka.
Wewe umeliacha iwe hivyo, mnaendelea kuishi na familia, mna furaha kabisa.
Salama, yani salama. Hiyo gari analiongelea ndio mtoto wake anapanda na nalo shule. Kwa hiyo yani mimi naona ni sawa tu. Hakatazi mtu kuongea wala halaumiwi mtu.
Basi tumwache Kusah apande kwenye usafiri wake wa gharama.
Heri ndugu yangu, napanda kama mlijua yuko imepaki tu hapa, hii ndio nayo.
Mlinzi unalindwa. Hii hapo. Nalindwa. Nashukuru sana kwa time yako bro. Poa poa sana.
Hivi karibuni ilikuwa ni birthday ya mtoto wako Kuki, na tuliona mama mtoto wako anti alimzawadia gari.
Kulikuwa kuna maneno mengi sana yanaendelea baada ya kuonekana anti anamzawadia gari, lakini wewe ukimchukua ni unamchezesha Komasava na vitu vingine kama hivyo. Watu wakazungumza maneno mengi sana. Nadhani ulikutana nayo ile.
Yeah.
Kwako ulichukuliaje kama baba?
Duniani baba ni mmoja, unajua eh? Hakuna baba mwingine. Unachotakiwa kuhakikisha kwa mtoto wako ni kumpa furaha. Gari linaharibika bro, upendo upotei, haufi. Baba ni mmoja. Gari linaharibika, alafu tulifuatilia lile gari kwa undani. Sidhani kama mtoto anapanda lile gari. Sina uhakika.
Tulifuatilie.
Sina huo muda tena.
Spotlight.